Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na episode namba 6 ya mwanadada Mange Kimambi.
Okay.
Mwanadada Mange Kimambi bwana, kama ambavyo tumetoka kukwambia kwamba leo ameamua kutupa historia ya maisha yake, alikotoka mpaka hapo alipofikia, au sio?
Ya alikotoka mpaka hapo alipo. Yeah.
Tumetoka kukuletea episode namba 5 ambapo alikuwa anasimulia kuhusiana na utundu aliokuwa anaufanya shuleni, au sio?
Shuleni, yeah. Okay.
Tumetoka kukwambia mara anasema sijui sambusa zilipaa zikamfata mdomoni kwake, mdomo wake ukachama, alafu kaanza kujitafuna wenyewe bila yeye kujua.
Okay. Bila yeye yani kila kitu kiko automatic, yani kinajicontrol chenyewe.
Unaona bwana. Sasa hivi kaposti tena hapa picha za babake mkubwa, baba ambaye alihangaika na Mange Kimambi.
Yep.
Mange Kimambi anasema huyu ndo mzee aliyehangaika na mimi sana baada ya babangu kuwa amefariki.
Kwa amefariki.
Unaona bwana. Sasa akaja akaandika kwamba stori ya mwisho ya babangu mkubwa alivyohangaika na vitimbwi vyangu mpaka chuo kikuu. Anasema baba yangu alifariki mwaka 2004 nikiwa chuo first year.
Okay.
Sasa nikaanza kuvutana na mamangu wa kambo, akagoma kabisa kunilipia school fees. Mama wa kambo bwana, kwa nini anakuaga hivi? Anakuwa na roho mbaya mbaya.
Mzee akishaondoka waga ni wagumu sana, sio kwa ni kwa nini?
Anakuwa na roho mbaya kweli.
Sio kwa yani sio kwa nafikiria kitu gani yani. Lakini ndio hivyo.
Anasema babangu mkubwa alifariki mwaka 2004 nikiwa chuo first year. Sasa nikaanza kuvutana na mamangu wa kambo, akagoma kabisa kunilipia school fees. Nikasema no way. Babangu kanisomesha hadi chuo kikuu na kaacha mali nyingi tu, alafu eti nisilipiwa ada. Nikasema acha tukose wote. Anasema siku ya tukio nikaamka saa 12 asubuhi, home akiwa amelala, nikavunja vunja TV sitting room pale. TV ilikuwa kubwa, dingi alitoa Dubai.
Kwa kitambo hicho 2004
Dada huyo alikuwa mkorofi.
TV manake ni wakishua 2004 yani 2004 unajua pale mpaka sasa hivi tunaweza kusema ni miaka kama 17 hivi ambayo iliyopita.
Ukiwa na TV nyumbani kwenu na TV.
2004 hiyo ndugu yangu. Sasa lazima kidogo mnaheshimika yani.
Kweli. So anasema kwamba nikavunja TV pale sitting room pale. TV ilikuwa ni kubwa, dingi alitoa Dubai. Nilivyomaliza nikatoka mkuku na Lexus aliyoacha dingi. Swipe picha ya mwisho, ndo hiyo gari ipo. Anasema sasa gari ilikuwa ni kubwa, kuiendesha vizuri siwezi, nikang'oa side mirror.
Okay.
Anasema huyo nikaenda nyumbani kwa kina Bimdenga. Anasema nikamwamsha, nikamwambia we mwenzio ndo nimeshaiba ndinga hivyo, tukauze spare zote ili niweze kupata school fees. Anasema bi mdogo akasema poa, sasa tukalifiche kwanza. Tukaenda kulificha ndinga letu Kinondoni nyumbani kwa kina TID. Kwa manake TID pia alihusika katika maisha ya Mange Kimambi.
Okay, msanii. Kitambo sana hapo. Okay.
Anasema sijui kama TID anakumbuka. Baadaye tukalitoa tukalificha Masaki nyumbani kwa rafiki yangu. Sasa hivi kashafariki, alikuwa anaitwa Caroline. Anaendelea kwa kusema kwamba huku nyumbani stepmother si alikuwa anajuana na Adadi. Basi dakika 10 mbele polisi na defender zipo kwetu. Maanake Adadi ndo mapolisi ete huenda.
Ndio itakuwa.
So anasema kwamba dakika 10 polisi na defender zipo kwetu. Stepmother akaonesha uharamia niliofanya ndani pamoja na kuiba gari. Babangu mkubwa alikuwa da, akaitwa na polisi aje nyumbani waongee. Stepmother anasema nikamatwe. Polisi wakamuuliza babangu mkubwa wafanyeje? Tukubaliane na stepmother tuweze kumkamata mtoto. Anasema baba mkubwa akasema, kwa nini msiulize sababu ya haya yote? Yule binti sio kichaa, ni msomi wa chuo kikuu. Kwani wanafunzi wa pale Mlimani huwa wanafanya nini wakinyimwa hela? Huyo baba mkubwa huyo anauliza.
Okay. Anaambia
Anasema si huwa wanavunja vitu hadi wapewe hela, hela mkopo.
wanafunzi wa chuo sasa.
Kwamba wanafunzi wa chuo kikuu wanafanyaga nini wakinyimwa hela zao za boom?
Fanyaga nini wakinyimwa hela? Si vurugu mpaka wapewe pesa yao.
Anasema kafundishwa huko chuoni jinsi ya kudai ada. Huyo mama mkubwa ndiye alikuwa ni moto.
Mzee alikuwa anampenda sana Mange Kimambi. Alikuwa anapendwa sana na yule baba wake mkubwa. Kwamba hivi amefundishwa chuoni jinsi ya kudai ada. Lakini huyo mzee
Yaani huyo mtoto mimi nadhani amefundishwa chuoni jinsi ya kudai ada.
kwa kwamba muulize kwanza sababu mpaka inapelekea anafanya hicho kitu ni nini? Ni ada. Kwa hiyo basi anadai kwa haki ambazo amejifundisha chuoni kwa sababu ni msomi yule wa chuo kikuu.
Akaendelea kwa kusema kwamba polisi ndo kumuuliza stepmother, kumbe hutaki kusomesha mtoto? Nimefiwa na babangu alafu anasumbua polisi. Akaambiwa ni kesi ya kifamilia, asisumbue tena askari.
Kwa kwamba mwache, kwa ana haki ya kudai.
Anasema babangu mkubwa ananipigia simu, mwanangu, mimi nakutetea huku, ila gari usiuze. Mimi ndo nitaonekana mjinga. Anasema hela za school fees atatoa. Nikamwambia mwambie atoe na za matairi yangu ya gari manne yamekwisha, la sivyo nitarudisha gari bila matairi.
Ile gari alikuwa amechukua.
Anasema kwamba nikamwambia mwambie atoe na za matairi yangu ya gari manne yamekwisha, la sivyo nitarudisha gari bila matairi. Manake Mange Kimambi pia alikuwa na gari lake.
Mange Kimambi alikuwa na gari lake. Okay.
So anasema baba mkubwa ndo akawa msuruhishaji, akachukua school fees kwa stepmother na hela za matairi, akaniambia sasa nimwambie gari ilipo. Anasema ndo nikamwambia, akaifuata Masaki na dereva wa nyumbani. Anasema siku 4 ndinga ilikuwa nimelificha. Anasema toka siku ile sikunyimwaga tena school fees.
Maisha kaendelea.
Kwa mama wa kambo hawa sometime kuwa mkali.
Ndio kutana na vichwa.
Yeah.
Mange Kimambi yuko vizuri sana. Ni mdada fulani ambaye anajisimamia, yani hataki kuyumbishwa. Kako vizuri sana.
Kuwa mkali.
Kabishi. Kumbe Mange Kimambi ameweza korofi zamani.
Yeah?
Ameanza korofi zamani sana mdada huyo. Kwa hiyo maana yake harakati zake sio kwamba kazianzia hapa. Kwa hiyo mamake Yosef Maza anajua kwamba huyu mtoto huyo ni kichwa. Anamuogopa yeye mwenyewe.
Huyu hapa anasema kwamba hivi baba mkubwa bado yupo? Mange Kimambi akaja akasema alifariki nilipokuwa na mimba ya Kenu. Anasema Kenu jina lake la kwamba Kenu jina lake la katikati ni Idi. Huyu hapa mwingine anasema kwamba yule mama mnene anajiita Mama Kimambi mweusi ni mamako akambo, kama ni yule kweli ni mkorofi kweli kweli. Mange Kimambi akaja akasema huyo huyo. Anajiitaga Mama Kimambi. Anasema huyo huyo mweusi mnene
Ndio yeye. Ndio mkorofi hatari.
mkorofi hatari.
Watu wanamjua.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.